FiziNews24, FiziNews24, média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. FiziNews24, FiziNews24, chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.
Jambo mpenzi mtazamaji wa FiziNews24 TV, karibu kwa mara nyingine tena kuendelea kututazama. Nikukumbushe kwamba FiziNews24 TV inapatikana katika mji wa Baraka, ikiwa ni katika jimbo la Kivu Kusini, mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Afrika ya Kati. Nikukaribishe sana kwa kuweza kufuatilia kipi ambacho tumekuandalia siku ya leo. Ni kwamba wanamgambo Majimaji wapatao 12 wa kundi la Majimaji lake Renio pamoja na Muchingwa wameweza kuondoka porini na kujiunga na jeshi la taifa FARDC katika kijiji cha Kabumbe kwenye umbali wa kilomita takriban 12 kaskazini mwa mji wa Mboko, makao makuu ya sekta ya Tanganyika. Habari hii imeweza kukamilishwa naye kamanda wa batalioni ya 222 Kanali Wembo Katako Jean-Pierre, ambaye ametaja kuwa wanamgambo hao wametoka porini wakiwa na mikuki mitatu pamoja na kifaa kingine kinachoitwa calibre 12. Wanamgambo hao wameweza kupelekwa pa Uvira ili kuweza kujiunga na jeshi la taifa FARDC, na kwa wale watakaohitaji maisha ya kijeshi waweze kwenda vile vile katika kijeshi kupitia mpango wa Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Antoine Tshisekedi wa kuomba makundi yenye kumiliki silaha kuweza kujiunga na jeshi la taifa FARDC ili kupigana na adui ambaye anakuwa akivamia nchi yetu. Kwa namna hivyo, msikilizaji, mimi ni Baume Sadi Francois ambaye nakukaribisha kuweza kufuatilia mazungumzo ambayo tumeweza kuongea naye Kanali Wembo Katako Jean-Pierre wakati akithibitisha habari hii. Karibu kiongozi. Jambo.
Jambo jambo journalist.
Kwa faida ya wasikilizaji wetu ungejitambulisha?
Mie ni kamanda ya bataliani hapa Mboko.
Kuna taarifa kwamba kuna Majimaji ambao wameweza kujitoa ndani ya pori na kujiunga katika jeshi la taifa FARDC pa Kabumbe siku ya tatu ya tarehe 7 mwezi huu wa 12 mwaka 2022. Huenda habari iko namna gani, mon colonel?
Ndiyo, habari ni ya ukweli. Kunakuwa wa Mai Mai 12 bale balijirendre banasikia appel ya chef de l'État, balitoka jana na saa ya 19h na calibre moya na maflèches tatu na tulibaongoza bakaenda Uvira.
Kipi ambacho labda kimewasukuma sana kutoka porini kama jinsi walivyosema?
Naona ni baliguswa na appel ya chef de l'État ile alisema na ba taifa yote ya Kongo kujimobiliser juu ya kudéfendre nchi yetu, njo lilibasukuma na bakatoka.
Ndio, labda tofauti na hivyo vifaa ambavyo wametoka navyo, hakuna vingine ambavyo waliweza kutoa?
Bon, hakuna ingine, ni paka ile munaona trois flèches na calibre moya 12. Ndio paka ile balitoka nayo.
Na labda ni wakundi gani na gani?
Mu makundi ile wanajigabua ku vipande viwili. Kundi moya ya sita weko na nombre ya sita ni kikundi ya ule banaita Renyo. Kikundi ingine ni ya ule banaita Mushingwa. Alors bote ni 20 njo balitoka.
Labda kwa upande mwingine nyinyi kama vile askari jeshi batalioni ya 222 mmepokea namna gani volontaire huyo ya kutoka porini?
Furaha inaonesha kama wakongomani wote wanaanza sasa kuelewa le pourquoi il faut kutoka anju nchi yetu leo mnajua iko yenye kuwa na agressé par Rwanda.
Alors na waelewa kama wakongomani bote hata wajambazi wetu wale weko mapori wanaanza kuelewa wote na wazia watatoka wote kufatana na message ya ile président aliadresse ku nation yetu.
Colonel, huenda wa Majimaji hao wanapotoka porini bila kuonesha silaha yoyote ambayo wamekuja nayo, sio kwamba inaweza ikaleta hofu kwa raia kwamba yawezekana labda wanaweza wakaja hivyo na baadaye tena wakarudi ili kutumikisha silaha zao?
Bon, sisi tunafurahi d'abord kutoka kwao parce que kunaweza kuwa résistance d'une part ya ba kubwa yao kutoka. Alors wakubwa yao tant que bayatoka habawezi kupeleka masilaha. Donc wao wanatoka ni wa majimaji ya muran, ni batu bangari ku mustari beko na viongozi yao, ba viongozi yao bayatoka hawezi kukubali watoke na masilaha yote. Mais na louer ile initiative yabo ile ya kutoka inaonyesha kama déjà bana comprendre message ya président de la République.
Na labda ni akina nani na nani ambao wamejitoa porini?
Tuko na groupe ya ule leader banaita Réunion, tuko na ule banaita Kitungano Samuel, tuko na Egose Mwenebatu Jean Lucien, tuko na Amamba Apumba Ibosha, tuko na Icha Chiza Ichino, tuko na Asukulu Petri Induze, tuko na Nemi Mwene Luta. Njo ile kundi ya ule wanaita Réunion, kundi ya ule wanaita Muchingwa, kuna Moshamba Regina Ferdinand, tuko na Kitwindi Mulandani, tuko na Mangala Selemani, Kiza Matenga Rashid na mwisho yao ni Mutumbula Asumani. Wale ni kundi ya hii ya pili ya ule wanaita leader Muchingwa.
Labda unakuwa na message gani ya kuadresser kwa wale wengine ambao mpaka sasa hawajatoka porini na wenda wanakuwa na nia hiyo kwa kurépondre kwa appel ya chef de l'État?
Ndiyo message naweza kuadresser ku wandugu yetu wengine wale wangari na traîner kupori, njo wakati ya kuelewa message ya mobilisation ile ya président ali adresse na nation. Ni wakati hii ya kutoka, parce que hii wakati inabidi sisi wote tukue umoja anjuu ya kufika mwatua ya kutoka victorieux mbele ya adui wetu ule ku anagresser muji yetu ile Rwanda. Hatuwezi kuréussir ile mission kama sisi wenyewe Wakongomani tuko divisés. Alors na lancer appel kwa ndugu yetu wale wengine wanatraîner kumapori, ni wakati yao kutoka, parce que kama tunaisha hii kazi ya Banyarwanda, siwazie kama rais atatolérer tena magroupe ingine ya kidogo kidogo kuanza kurégner ndani ya nchi.
Kiongozi, tunakushukuru sana.
Merci.
Uliyemfuata ni Kanali Wembo Katako Jean Pierre ambaye ni kamanda wa batalioni ya 222 ya Reaction Rapide katika mji wa Mboko, akieleza mengi kuhusiana na namna wanamgambo hao wa Majimaji wake kundi la Renio pamoja na Muchingwa wameweza kujitoa porini na kuweza kuambatana na jeshi la taifa FARDC. Wametokea katika kijiji cha Kabumbe, kijiji kinachopatikana ndani ya groupement ya Babungwe Kaskazini, sekta ya Tanganyika, tarafani Fizi, kwenye umbali wa takriban kilomita 12 kusini mwa mji wa Mboko. Kwa namna hivyo sina la ziada na kushukuru sana we mpenzi mtazamaji wa Fizi News 24 TV ambaye ameweza kutufuatilia kwa kina. Mimi ni Baomesadi Francois na kuomba baki nasi.
Fizi News 24. Fizi News 24. Média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. Fizi News 24. Fizi News 24. Chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.